Somali kule Nairobi, jina lake hajui kuandika la Kizungu, lakini wallahi mtie kwenye biashara ile tu kwa sababu pesa na mkono ndio hesabu wale watu ushangaa kama mashini. Kwa sababu nini? Wamesomeshwa Qur'ani zile wao kusomeshwa, asomeshwa alif b t t, usomeshwa alif ahmale b hauskale. Hizo ndio usomeshwa Somali. Wacha ingie kwenye biashara, wallahi utashangaa mtu namna gani aweza ishi mahali popote ulimwenguni na afanye biashara mahali popote. Mimi nimetembea nchi 42, ikiwa Ulaya, ikiwa ni nimetembea nchi 42. Kenya mzima hakuna mahala sijakanyaga. Hakuna mahala Kenya utaingia usipate Msomali. Hakuna nchi utaingia upata tu Msomali. Mwida ni taxi driver. Watu ulifika lini hapa? Aye, ulifika lini? Ambia nilifika alhamdulillah kwa neematullah. Kwa nini hawa watu husomeshwa Qur'an kwanza wakaishika? Kisha uambiwa wasiru fil ardh, tembea katika ardhi. Sasa hawa walikubali hali yao kwa kuwa kwao kuna vita. Sasa walikubali la yughayyiru Allahu ma biqaumin hata yughayyiru ma bi anfusihim. Allah hawabadilishi, wao hujibadilishia. Ndio kila mahali wakienda ushika mji. Kila mahali wamekwenda wameshika mji. Sasa utapiga kelele lakini huwezi kuwatosha. Sasa kwa nini Qur'an? Qur'an hufungua mtu akili. Ngatumia ile akili ya madrasa sasa. Kila mwalimu akiingia darasani kitu kilikuwa msumbua ni Kizungu. Nilikuwa nasoma Kizungu watu wakinichekelea. Kwa mfano kwa sema mi Sheikh Lamu Big. Sasa nikisema watu ucheka lakini naona zungumza. Nikajua shida yangu ni Kizungu. Kwa hivyo mimi ndio kujibadilisha. Ngasoma Kizungu kwa urefu, kwa wingi, usiku na mchana. Sisi tulifundishwa madrasa alhamdulillah, ilikuwa tuamka saa 10. Saa 10 tuamka kusoma uradi. Sijui mambo kama yamebadilika. Ustaz Muhammad alikuwa akituamsha saa 10 tusoma uradi. Sasa ikawa kulala kwangu ni shida mpaka leo hii. Wauliza mapasta nimekuja nao. Nilikuwa nao jana Maulidi Chuo Kikuu cha Nairobi, alhamdulillah. Niko Chuo Kikuu cha Riara, nasomesha Mount Kenya University, nasomesha St Paul University, Advanced University na vile vile niko Kenyatta University. Hizi zingine nasomesha zile masters program, lakini alhamdulillah. Sasa mimi nilipoingia shule nikafanya mtihani nikapata grade za kwenda university. Sasa ikaanza watu kusema huyu mtu atumia majini. Haiwezekani bwana. Yaani huyu mtu akae skuli miezi 3 na hakusoma, amekaa miaka 10 nje na apite. Kwa sasa watu wasema mimi natumia majini. Wajua alikuwa anafanya kazi ya tiba, wajua maalimu yoyote ikiwa mshahara ni 3,000 4,000 atafanya kazi gani nyingine? Ruqya. Lazima utajifundisha ruqya. Sasa kuna wale katika ruqya ukwambia bwana wewe ukuangalia mashaka mwerevu ana akili, ukuangalia umekaaje, ukaa kama mzee kama huyu ukileta shida nakwambia mzee shida yako itatuke mpaka ulete ng'ombe mweupe, najua utaipata. Tena haina kitone chochote. Sasa mzee atateseka azunguke, akikosa kiletea atatia mfukoni, kisha atanunua ng'ombe yote nichinje kwa nia yake atafaidika. Nikikuangalia ni mtu hivi hivi nakwambia leta mbuzi. Ukiwa ni mworma najua nyinyi mbuzi ya mkosi, kaniletee mbuzi wekundu, utamkosa utaniletea senti. Niletee mchele na kupiga mchele kidogo, mwingine nitalisha family. Haya mambo sasa huwa yasumbua watu wasoelewa kwamba hawa shekhe ni mushirikini. Si mushirikini, ni hali za mashekhe zilivyokuwa ngumu. Sasa shekhe ajua mimi nisipotumia ujanja sipati mbuzi, sipati ng'ombe, watoto wangu watakaa njaa. Sasa pale nikaingia form 4 nikamaliza, ilikuwa nafanya kazi hizo za kuzungua watu. Sisemi nilikuwa mrongo mimi. Sasa watu wakasema waona, sitoambiaga huyu mtu ni mtu wa majini, waona leo amefanyiwa mtihani ni jini. Alhamdulillah nikaingia University of Nairobi. Kiloshangaza watu nilipomaliza university nilipata first class honors. Wanafunzi 1900 kulikuwa wenye first class honors ni wanafunzi kama 17 peke yake university mzima. Ikasumbua watu zaidi. Sasa hapo atasema vipi? Baada ya hapo ndio nikapata kazi chuo kikuu kusomesha. Sasa hapa mpendwa Waislamu, ninalolizungumza ni kwa kuwa huwezi badilisha kitu mpaka kikubadilishe wewe mwenyewe nafsi yako. Nilikubali kwa kuwa sijasoma Kiingereza nikasoma. Nikakubali kwa kuwa kule kwetu kulikuwa kuna shida, kule kwetu bara ilikuwa kuna shida ya mogoka. Hii mogoka hii imesumbua watu. Mogoka si huku tu, imesumbua watu. Wamkuta mtu wewe atembea usiku saa 7, wamuuza wapi? Nenda kazini. Bwana Sheikh bwana saa 7 usiku. Mimi naona ni mchana bwana. Wallahi watu kila mogoka utembea, na unajua watu wengi mogoka kila utembea usiku. Sasa ilikuwa jihadi yangu ni mogoka, napigwa vita. Kuna siku mimi nimebebaniwa ni vijana na wazee msikitini kama gaidi shekhe. Katupwa nje na usikanyage hapa tena. Lakini baadaye nikarudi tena. Sasa ilikuwa jihadi yangu kubwa ni kupigana na mogoka kule kwetu bara. Na alhamdulillah Baada ya muda walipungua wazee, ilikuwa wazee kule mpaka waponda ile muguka, mtu ankusha meno yote bado aiponda. Sasa nawaambia jamani, wewe muguka umekumaliza meno mzee, bado waponda. Akwambia sasa siwezi, kichwa changu bila hii haiwezi. Lakini alhamdulillah, pole pole, baada ya kusoma dini nimerudi kule, muguka imepungua. Sasa muguka uletwa wapi? Uletewa nyinyi sasa. Sasa ilianza jihadi ya kuwaletea watu wa Lamu, Mombasa, Garissa julikana tangu zamani, hao ni kazi yao. Lakini sasa ukiangalia sehemu zingine kama Lamu na wapi maskini, ni kama kuharibiwa, ni kama hitwa ya kuharibu vijana wa Kiswahili na Waislamu. Na ukichunguza mahali kunauzwa mihadarati zaidi Kenya ni wapi? Kwa Waislamu. Wallahi. Chunguza, yani ni kama hitwa ilipangwa hawa watu tuwazubaishe na hii mihadarati. Ikiwa ni cocaine, ikiwa ni muguka, kidogo Waislamu pombe wamekimbia. Ile kwa kuwa Waislamu wengi kuambia pombe ni haramu, yani katan. Lakini muguka kwambia sunna bana kama shehe ula bana. Mimi nimeenda Yaman, alhamdulillah. Na kweli hata Yaman baada ya kule nilikuwa watu khazin. Ndio ngajua maana ya khazin. Tukhazin chakula biriani ile, baada ya kula kila mtu pewa miraa. Lakini kule hawali kama sisi, ula kama zuluba moja. Nimetafuna mimi pia kidogo, sasa nimetafuna kwetu, sikutafuna, nitafuna kule. Na unali wanazuoni nikaonja nikasikia kitu moto. Nikasema sasa kutoka leo nishajua hii kitu iko namna gani, tukaiwacha. Lakini wale hawali kama sisi, ingawa kuna baadhi kali. Kwa hivyo kitu naomba Waislamu, hauwezi badilisha kitu kwa nafsi yako, Mungu akubadilishii mpaka ubadilike wewe mwenyewe. Kwa hivyo tukaendelea na hiyo hatua, ingia University of Nairobi, ingia university zingine. Sasa nikafanya masters, nikamaliza magister. Hapo sasa ndio kuongezeka university. Baada ya hapo nikamaliza PhD, doktora. Nikaangalia sasa Waislamu wateseka sana. Waislamu kwanza, wakati ulipoanza ugaidi ilikuwa mimi nafanya kazi sana na serikali, sababu alhamdulillah mimi ni mtu wa Embu. Kwa hivyo mimi kuingia State House na mahali pengine ni rahisi sana. Nikibaki yuko pale, nitaingia tu kwenye gate pale, mimi ni shekhe na nilikuwa niko SUPKEM, Supreme Council of Kenya Muslim, nilikuwa mimi ni chairman wa Religious Affairs. Kwa hivyo akishika mtu wote na ugaidi Kenya, nilikuwa naingia mlango wote. Hata State House nimeenda mara kadhaa bila appointment. Fika pale kwenye gate bana, mimi naitwa Hassan Kinyua, nataka kumuona president. Una appointment? Sina, lakini mwambie ni na waingie wamuona. Kwa hivyo matatizo mengi tuliweza kuyatatua wakati ule katika serikali. Lakini kilofungua milango kwa hakika ni ile masomo ya shule. Sababu akisikia ni dokta, kuna heshima huja kwa serikali, maana wewe ni dokta, kuna kitu fikra inakuja. Kwa hivyo nikaanza pia kutembea miji mingi. Lamu nilikuja, kama mwakumbuka msikiti huu huu nilikuja. Ndio maana leo nimealikwa misikiti mitano kuzungumza, lakini nikamwambia la, kuna msikiti mmoja miaka yote kila nikija Lamu, maadamu niko Lamu hupewa nafasi. Kwa hivyo usiwache mbachao kwa msala pitao. Kila nikija alhamdulillah, Alhabib hapa uniita hapa. Misikiti mingine wa lazima niulize. Kwa hivyo nikamwambia nitakuja hapa. Nilikuja hapa nikazungumza miaka kama 10 nyuma, sababu nilitembea Kenya mzima kuzungumzia mashekhe. Kwa kuwa wewe ukiwa ni shekhe umesoma Lamu, umesoma Mrui, elimu yako shekhe wallahi yawapita walimu wengi hata wa university. Elimu yako, walimu wa madrasa wengi, elimu yao yawashinda walimu waliokuwa university. Lakini sasa tatizo nini? Hawana karatasi za kuingiza katika vyuo vikuu. Sasa ufanyeje kama shekh ili ubadilike? Kwenda ubuku mtihani. Mtihani wa KCPE haumshindi shekhe yoyote. Ikiwa wewe umehifadhi Qur'an shekh, uwe wewe ni kama Mufti Jafar. Sasa ule mtihani gani? Kiingereza ndio kitakuteteza kidogo, lakini maadamu usoma Kizungu tu kidogo utaupiga ule. Baada ya miaka miwili ufanye form 4. Ukishafanya form 4 kuna kazi za wangojea walimu madarasa tele. Ministry of Education kwanza yataka walimu wa IRE na Arabic language. Kisha secondary school ya wangojea walimu wa madrasa pia. Kisha teachers colleges za wangojea walimu wa madrasa wakasomeshe kule. University karibu 17 Kenya zasomesha Arabic na Islamic Studies. Lakini binadamu shida yake ni wakaidi. Binadamu ukimwambia kitu mara nyingine haangalii unalomwambia, uangalia analosema ni nani. Kwa hivyo wengi waliofaidika ni wetu ambao kama hatukuwatarajia sisi. Kama leo makadhi 17 Kenya, 17 ni wanafunzi ambao nimewasomesha mimi university na ambao walikuwa madrasa hawakusoma shule, walifanya vile nilivyofanya mimi. Lakini Bahati mbaya wale tuliofikiria wataingia sio wale tuliofikiria sisi. Kwa hivyo, lakini nalosema ni kwa kuwa la yughayyiru Allahu ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah hakubadilishi kilokuwa kwako wewe mpaka ukubali wewe kubadilika. Kwa hivyo rasala kwa walimu wa madrasa Kenya mzima na duniani. Kwanza Kenya, sababu walimu watu wengi wanaosoma madrasa wengi huwa ni wale ambao kwamba wazazi wao walifariki ama ni watoto maskini. Kwa hakika kweli wanaosoma madrasa wengi za boarding ni wale wazazi wao walifariki ama ni mafukara wa hali ya juu. Kwa hivyo waona kusomesha skuli hatuwezi, mpeleke madrasa. Sasa ukishasoma madrasa ukimaliza, saa kazi yako ni kwenda kufanya mtihani na serikali imefungua. Kwa hivyo inshallah tuwaomba walimu wa madrasa Kenya mzima watuelewe, na ndio maana kuna ile semina pale Riyadh ambayo tumekuwa pale, mambo ni hayo hayo, kusaidia walimu wa madrasa, sababu tumesaidia zaidi ya walimu 5,000 wa madrasa wameingia katika serikali, wengine wako katika Ministry of Education. Education peke yake kuna zaidi ya nafasi 5,000 za walimu wa IRE na Arabic zaidi peke yake, siende bali wewe. Baada ya hapo kuna Ministry of Foreign Affairs ya wangojea watu wafanye kazi katika desk ya Middle East. Baada ya hapo kuna Kenya Prison ambapo kwamba alhamdulillah tumshukuru sana Waziri Matiang'i kwa sababu tulikutana naye miaka kadhaa nyuma, nikamwambia tuomba nafasi kwa walimu wa madrasa waingie Kenya Prison, na alhamdulillah akaniambia Sheikh, ilikuwa ni siku ya Ijumaa Mombasa, akaniambia tutaweka advertisement na ikawekwa, na alituandikia walimu zaidi ya 100 leo weko Kenya Prison. Mmoja pia mke wangu mmoja akaingia pia ni mwalimu Kenya Prison, walimu wa madrasa ambao walikuwa hawajasoma shule, lakini tukapatia certificate. Kwa hivyo sisi tulijitolea tukafungua chuo cha Kenya Institute of Foreign Languages and Foreign Studies. Kazi yake kubwa ni kuadvise walimu wa madrasa vipi watasoma form 4 kisha waingie college kisha watafute kazi kwa serikali. Jana kumetangazwa nafasi za jeshi jana, ambayo wanataka wale chaplains, wanataka watu wenye Arabic language, Arabic imeandikwa haswa, Chinese na German. Kwa hivyo shule hii tulianza kusomesha Kiarabu na Kiingereza. Kiingereza tulianza kusomesha maimamu ili wafanye form 4 na tulisaidia wengi sana alhamdulillah. Tukaongeza na Kiarabu ili watoto wa maimamu na wake zao wasome. Sasa imekuja wasaidia wale walimu kuingia katika serikali. Kwa hivyo shule hiyo iko, hata tuna nia kufungua Lamu, lakini wasiwasi umekuwa, je, tukija Lamu watu watakuja kusoma? Mombasa imeanza alhamdulillah, na watu Mombasa wamechukua kwa rahisi, ina branch 10 Kenya. Dar es Salaam tumeenda, tuanza karibuni inshallah. Yote ni nini? Kuwasaidia walimu wa madrasa, kwa sababu leo mtoto amuona mwalimu wa madrasa akitaka kupeleka mtoto wake shule lazima aombe, atakubali kwa mwalimu wa madrasa? Urongo, hawezi. Wewe ingia utoto upate watoto bara 100, waulize nani atakuwa polisi, watasimama karibu wote. Kwa nini polisi? Kwa sababu polisi ajulikana, akiinua mkono aushuki bila pesa mfukoni, wala hapewi. Akiinua tu yaangusha kwa chini haswa, atajiokotea baadaye, ima apewe ama ya nini. Kisha inakuja yani, mtoto ana afadhali awe polisi kuliko kuwa mwalimu wa madrasa. Waambia madamu ni kwenye komiti ya misikiti, basi mshahara mtaniachia mimi. Tukaenda msikiti wa kwanza, imam akaja kufanywa interview, amesoma Yaman, yuko na karatasi nzuri. Aya, mshahara ngapi? Ngasoma 100,000. Jamaa mmoja ameshika, jamaa sitaki kutaja, wewe namna ati umesemaje? Nikamwambia 100,000. Imam 100,000. Nikamwambia kwa nini 100,000? Akaniambia itakuwaje? Zitapatikana wapi? Nikamwambia yule alokaa hapo kando yangu mimi namjua kuliko wewe. Ni mtu tajiri sana, nafikiri kila mmoja amjua nani. Ataweza kuzitoa. Ngamuza mzee, wewe huwezi kutoa 100,000. Ule mzee kidogo tuheshimiana, akaambia ataweza. Nikamwambia lau mimi ningekuwa mshahara 100,000 singeacha kwa imam niende university. Imam akapewa 100,000 alhamdulillah. Ule imamu leo katika maimamu wakubwa Kenya mzima, ana prado yake, ana nyumba zake na mambo yenda sawa. Nikaenda msikiti wa pili, nikafanya komiti hivyo hivyo. Sasa takriban walimu watano Kenya walipwa 100,000 plus. Lakini sasa unakuta saa vita imekuja kwangu mimi kupigwa saa matajiri kwa kuwa mimi nabadilisha masira zilizokuwa ni wazee. Lakini nini? Lazima tubadilike si wenyewe. Kwa hivyo naomba watu wa Lamu tuanze kuwapatia heshima ambao kwamba walimu wanaostahiki ili mambo yawe sawa. Lakini na walimu wenyewe lazima waishi kama alivyoishi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu ukiangalia walimu nao wana shida zao. Ukiangalia katika miji ambayo kwamba mashehe wamepigana sana ni Lamu.
Ni wazi, kwa bahati mbaya baadhi yetu hatujui kuficha maneno, tunazungumzaga yale yako kwa bahati mbaya, na mtanisamehe sababu ndio dini. Sasa ikiwa nyinyi mashehe kisha nyinyi mwa kazi yenu kupigana, haya wanaowaona siku watu waoni, itakuwaje? Kwa hivyo lazima na mashehe wakubali kuwa kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kusameheana. Kusameheana kwa kuwa umeninyang'anya kitu fulani nitakuachia, kwa sababu kupigania kitu kingine isipokuwa labda ni mali. Mimi nakumbuka kule Embu nilipokuwa napigana na miraa, nilipigwa vita nyingi, nishatiwa mpaka jela. Lakini alhamdulillah Mungu alikuwa akinitoa. Siku moja ikawa kuna mwanasiasa kazi yake kulala na wake za watu. Alikuwa very powerful, hajali yeye. Basi nilikuja kusimama msikitini siku moja, nikatoa khutba kuhusu mambo ya zinaa na vile kulala mke wa watu makosa. Wakatokea wanaume watano msikitini kuja kunibusu kichwa. Wakaambia hakujatokea shehe kuzungumza hivi kwa sababu waogopa mtu. Akanifuata akaniambia wanizungumzia mimi? Nikamwambia la, mimi nimezungumza tu, hata sijui kama ufanye kuja kuniambia, sababu mimi kwa sijui kama wewe ndio watu wa kusema mtaani. Ule mzee akaamua kuniua. Basi wallahi ametuma watu na mapanga, wale watu wakawaamini na msikiti hawakuniona. Nilikuja akapewa tahadhari mke wake, wewe utauawa. Mume wangu asema atakuwa alikuwa mwanasiasa. Nikamwambia inshallah akiniua atakuwa kufa katika njia ya mitume. Lakini alhamdulillah Allah akaniokoa. Wale ambao kwamba walikuwa wanataka kuniua wakaja akashikwa ni mapolisi na mapanga pale mtaani. Tukasikia commotion papa papa, jamaa akishikwa. Tukiuliza kuna nini? Tuambiwa jamaa walikuwa na mapanga hapo. Walipoulizwa wakasema tulikuwa tumetumwa tukamuue huyu bwana. Yule bwana baada ya miaka kadhaa tukakutana, mimi hata bila habari nikamsalimia. Wewe mtu wazimu wewe, wamsalimia mtu aliyokuwa. Kaambia Allah akujalia nife, acha nimsalimie. Lakini kwa baada ya miaka kadhaa alikufa kwenye ndege. Katika watu waliokufa katika ndege ya Ethiopia alikuwa ni mmoja aliokufa. Lakini kwa nini tumsamehe mtu kama huyu? Lazima tuishi maisha kama ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye alikuwa akisamehe watu. Ikiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mtu haja kumuua kisha amsamehe, wewe kwa nini usimsamehe ndugu yako? Kwa hivyo lazima mashehe nao waishi kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio wapate heshima ile ambayo kwamba ilitakana kwa wale. Tukija jambo la pili, Lamu kuna matatizo ya mihadarati. Sasa kazi kwenu watu wa Lamu, sisi kwetu tumepigana nayo, sasa yaja kwenu. Kwa hivyo lazima watu wa Lamu kwanza mujifundishe, muwasomeshe watoto wenu kwa kuwa marungi ni mabaya. Hakuna kitu mabaya kama marungi. Huku vunja huku, huku vunja kichwa, wewe utaona uko sawa, lakini ya kuvunja meno hakuna, huku hakuna. Sasa ikiwa huku hakuna, kwanza mke wako lazima atakusaidiwa mahali. Kwa hivyo sasa mwambie mwanao, ukizoea sana hii migoka utasaidiwa, mama atasaidiwa mahali. Kwa hivyo lazima watu wa Lamu wakubaliane kwa kuwa sasa sisi tutawacha na wana wetu tuwaelezee ubaya wa mambo kama haya, kisha wanaoyafanya waelezewe ni watu gani. Lingine ni kuchunga watoto wetu. Kuna cases kadhaa za Lamu ambapo watoto wamedhulumiwa, mpaka watoto wa kiume. Lazima watu wa Lamu wakubaliane, waweke list ya wale ambao kama wanadhulumu watoto hasa wa kiume, wajue fulani ni mbovu, ndio watu waambiane. Katika dini ya Kiislamu tunaambiwa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu idha ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu ama fatathabatu. Akiwajalia fasiki yoyote na mambo mabaya, mtahadharishane ili mumjue. Kwa hivyo lazima tuwalinde watoto wa Lamu wa kiume na wa kike bila kurudi nyuma. Lingine kubwa ni Lamu ni mji wa dini. Huu ndio mji wetu wa dini, na tukubali sote, hata watu wa bara wengi tumesoma Lamu na Malindi na Mambrui. Wallahi tukubali, ndio tuwapa shukrani kila tukija Lamu. Mimi furahi sana. Mimi huja Lamu kama mara mbili mara tatu kwa mwaka. Naja na kazi za serikali. Sasa hivi nimekuja na maprofesa kutoka university. Huyu ni bishop kubwa sana pale Baptist kule Nairobi. Ni mabishop na maprofesa wa university. Sababu sisi Waislamu ndio ukisikia mtu akiitwa Dr. Sheikh, watu husema Dr. Sheikh vipi? Lakini kusikia Dr. Reverend haishtui. Ndio unakuta kama leo ule Reverend Oginde yuko katika serikali juu fulani kwa fulani, lakini masheikh tunaweka kando kwa sababu ya masomo. Kwa hivyo tunaposema Uislamu, lazima Lamu turejeshe heshima yake, na Lamu ina heshima kubwa, lakini kuna mambo tuwadanganywa sisi. Kwa mfano, kuna watu sema kwa kuwa Lamu kuna ugaidi. Tunajua Lamu hakuna ugaidi. Tumepata habari sana leo kwa sababu kuna watu kuja kuleta fujo ili Lamu ionekane ina ugaidi. Lamu haina ugaidi. Serikali yajua Lamu hakuna kijana wa Lamu gaidi. Tushapata habari Wakati wa mashamba yakianza kumea mea, ndio kutokea hizi shida. Mtu ataka kumuibia mwenzake mahindi na mimea, kisha enda kumuibia achoma ghala lake na nyumba yake. Sasa kisha danganya ni Al-Shabaab. Kwa hivyo lazima haya nyinyi watu wa Lamu mjisemelee na sisi tuyazungumze. La pili ni kuhakikisha mtu yote wa Lamu ambaye kwamba anafaidika akitoka nje arudi. Mimi nawajua baadhi ya watu wa Lamu ambao wamekuwa kwenye serikali wakubwa. Nikipeleka list, bwana saidia watu, bwana shekhe, wajua siwezi. Namwambia sasa wewe Muislamu gani? Mbona sisi watu wa bara, angalia watu wa bara leo, akichaguliwa mtu cabinet secretary, utakuta ofisi yake ufagiliwa watu wote, ukakuta bodyguard wake ni kabila yake, dereva ni kabila yake, sekretari ni kabila yake. Kwa nini na Waislamu hatufanyi hivyo? Yaani ninalomaanisha ukabila ni mbaya, lakini ikiwa ndio njia wanaokwenda watu, saa zingine inabidi na wewe pia uinue jamii yako. Kwa hivyo lazima Uislamu tuinuane, lazima Uislamu tujengane. Ikija election, muhakikishe watu mmejipanga, watu wa Lamu, ili mjue ni nani tutampatia kura na msipigane. Akisimama huyu shekhe atatokea mashehe wengine saba, kisha akisimama jamii moja, mtu mmoja atawashinda tu. Ndio siasa, sababu Allah habadilishi aliokuwa kwa watu mpaka wabadilike wao wenyewe. Kwa hivyo inshallah sisi tuwaombea watu wa Lamu na tuwashukuru sana kwa njia nzuri ambayo kwamba mlituonyesha elimu, na elimu mliotupatia tuieneza university, tuieneza kwenye maredio, tuieneza kwenye televisheni. Tumeandika vitabu 37, kimoja ni mambo ya environment, na tunaona Lamu kuna environment nzuri. Kwa hivyo lazima watu wa Lamu washikane kwanza, lazima washikane. La pili, watu wa Lamu waweke viongozi ambao kwamba wako sawa. La tatu ni mashekh, ikiwezekana pia mashekh waingie kwenye siasa, ili kila nikilizungumza wanapigwa vita. Shekhe, sasa wewe ni mwanasiasa ama wewe ni mtu wa dini? Ikiwa nyinyi ambao kwamba mwajua dini hamtaki kuingia bunge, kukiingia mizuka mitupu, ujue si usema katika politics, you are either on the table or in the menu. Ndio politics. Ima uko pale kwenye meza kukipangwa ujitetee, useme nataka hili na lile, ama utakuwa katika menu, katika wale watadhulumiwa ni hawa watawakanyaga. Sababu maendeleo mengi ya Lamu yamekosekana kwa sababu ya kukosekana good representation. Itakuwa vipi mpaka leo Lamu watu wengi hawana title deed tangu mababu mababu? Itakuwa vipi leo Waislamu mpaka leo hawana ID na serikali yajua nyinyi watu wa Lamu na watu kadhaa? Kwa hivyo lazima watu wa Lamu kwanza, matano, lazima watu wa Lamu washikane. Jambo la pili, lazima wale tuliosoma Lamu sote na Mambrui tuwatetee watu wa huku pia, wale tuko serikalini tupate kuwatetea tukisaidiana na wale watu wa Lamu. Jambo la tatu, lazima madrasa zetu zisajiliwe katika serikali ili ukipata kile cheti ukikitoa mahali popote kitambulike. Jambo la nne ni kuhakikisha kwa kuwa watu wa Lamu kila wakati wa siasa wanachagua viongozi ambao kwamba watawakilisha kisawasawa. Na la tano ni ulama wa Lamu waishi kwa namna ambayo aliishi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili watu wafuate. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na mwisho kabisa nawashukuru hapa profesa ambao wamefuatana nami, wanachukuliwa ni university kadhaa kuwazungusha watu katika nchi, kuwasomesha mambo ya dini, na wamekubali kufuatana nasi kama profesa. Watakuwa na sisi kwa siku kadhaa. Wako pia wanawake ambao wameenda mahali kwa wanawake, na ama profesa kazi yao wakielewa haya tunafanya, wengi pia wako ndani ya serikali huwa wanaeleza kwa kuwa la mnavyoambiwa kuhusu Lamu ni urongo, si hivyo ni hivi. Na leo kwa mikutano mingi sana na wameelezwa mengi kuhusu Lamu, mengi wameelewa kuhusu Lamu, kwa kuwa kuna ugaidi ni urongo wameona, kwa kuwa kuna mihadarati wamejua ni urongo, ni watu wanatumia tu poti ya Lamu kupeleka mahali kwingine si ya Lamu. Kwa hivyo wameyajua yote, na tuomba wakienda mbele inshallah wawe mabalozi wetu wa kisawasawa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atubarikie katika ziara kama hii. Naomba msimame jamani. Profesa, naomba msimame ili mjulikane. Waweza sema jina nani? Sema jina nani kutoka wapi? Very briefly. Tumia Kiswahili. Sasa Kiswahili.
Ninaitwa Evans Mtamba, ni askofu wa Baptist.
Inshallah, karibu.
Na mimi naitwa Harun na Mimi ni profesa katika Africa International University.
Asante. Welcome.
Na mimi ninaitwa James Mbanja kutoka Ethiopia, student at Africa International University, pursuing PhD in interreligious studies.
Afanya PhD mambo ya interreligious studies. Naam.
Naitwa Kambale Masira, natoka Congo, lakini nakuwa pale Africa International University.
Nami naitwa James Mwangi, mimi ni mwanafunzi pale Africa International University.
Nasoma masters ama PhD?
Nasomea masters.
Asante.
Alaikum salam.
Salamu alaikum. Sema salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Samahani, bado tunajifunza.
Hakuna shida. Ndio.
Mimi mwanafunzi pale chuo cha Africa International University. Nasomea shahada ya masters na nimesikia niko na haja sana ya kujua Lamu kwa undani, kutaka kujua ni shida gani ziko hii area, na labda hata jinsi ambavyo mhadhiri anataja jinsi ambavyo tunaweza changia kama wanafunzi wenye wanasoma shahada kujaribu kusaidia kwa kuleta kusikizana kati ya watu wa bari tofauti tofauti. Ya, hiyo ndio sababu nimeuliza.
Asante, nitatoa siri kidogo ndio nikae chini. Hawa makasisi wa makanisa huwa hawaruhusiwi kukaa bila kusoma. Makanisa yote Kenya, kasisi akiingia hata kama ni bunga namna gani, hutiwa katika shule za kawaida, kisa akafanya degree, akafanya masters. Sasa huyu kasisi kesho kutwa utasikia ni askofu, na bila shaka askofu huyu sijui vizuri, lakini bila shaka ana gari kama Prado, ana wafanyikazi ofisini wote hawa, hakuna atembea mguu. Nina yakini sijauliza, wa maisha yao ni mazuri. Kisha sasa wasikia afanya PhD. Kwa hivyo kesho kutwa tena wafanya Islamu wengine. Nani afanya Islamu hapa? Huyu afanya Islamu. Wanaosomesha wengi university ni Wakristo. Kama mimi pale University Nairobi tuko wawili tu Waislamu. Wengine wote wanasomesha Kiislamu ni Wakristo. Sisemi ni vibaya Reverend, lakini ikiwa nyinyi Waislamu hamtaki kusoma, hatufanyeje? Unajua tunasemaga wanaosomesha kule ni Wakristo. Nyinyi mko wapi mfanye masters na PhD? Kwa hivyo lazima tubadilike Waislamu. Lazima tubadilike. Masters, mimi nasomesha Tangaza University, na wasomesha ni mabishop wanafanya masters na PhD, ndio unasikia wanaingia baka kwenye serikali. Kwa hivyo lazima na sisi tubadilike inshallah. Madrasa zetu tusajili katika serikali. Ukisema madrasa isajiliwe kwa serikali, ukwambia wataka kutukontroli. Haya basi kaeni bila kukontroliwa ndio mkontroliwa zaidi. Kwa hivyo lazima tuweke system ili madrasa tujisajili, mtoto akitoka na shahada afanye masters na PhD ili tuwe wahadhiri university, tuanze kualisha mambo katika university inshallah. Najua yatakuwa inshallah. Inshallah yatakuwa.
Shukran sana Sheikh Hassan kwa kalima yako ambapo kwamba tutamani tuzungumze mpaka alfajiri hapa, lakini kwa vile wageni wetu wamekuja kwa dhurufu mbalimbali, na karibuni katika Uislamu ndugu zetu. Yaani nyinyi ndugu zetu kwa kiwiliwili, kwa roho kila mmoja anakwenda kwa Mungu kwa mafundisho yake, lakini nataka kuwapa changamoto kidogo, na hii nilipata kwa